Jiografia ya halmashauri hii ni kubwa sana, lakini pia halmashauri kubwa ujue uendeshaji pia ni mkubwa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimamia mapato, ya kusimamia vizuri ushuru unaokusanywa katika halmashauri yetu. Kwanza ukusanywe kwa tija, lakini pia matumizi yawe ya tija pia.
Sawa. Lakini pia kuna swala zima la upimaji ambalo pia nalo umelizungumzia ukasisitiza pale kwa madiwani, hili unalizungumziaje?
Asante sana. Jambo la upimaji wa maeneo ya taasisi, jambo hilo tumeliwekea mkazo, lakini sio kwamba sasa mkazo tu, jambo hilo limekwisha anza. Karibu kata kama sio mbili tatu tayari zimekwisha pimwa, na maeneo mengine ya umma kama minada, maeneo ya minada na nini yamekwisha pimwa, lakini zoezi la upimaji wa maeneo ya taasisi ni kazi inayoendelea, na kadri tulivyokubaliana kwenye baraza la madiwani na wewe ulivyosikia kama mwandishi ni kwamba ni sharti ndani ya mwezi huu wa 8 zoezi hilo tuwe tumelikamilisha.
Mwenyekiti, kumekuwa na mvutano sana kwenye hili swala la biashara kwamba kata hii wanalalamika huku tuna bei kubwa kwenye zile ushuru.
Hapana, suala lile la biashara ni jambo la kawaida tu, ni uelewa tu mdogo, inatakiwa elimu itolewe. Ni jambo tu jema la kuweza kukusanya ushuru wa huduma, ni jambo la kawaida na taratibu zitawekwa vizuri, na amini waheshimiwa madiwani wameelewa, tumewaelekeza kwenye mkutano wetu wa baraza, wameelewa vizuri na wanaenda kufanya kazi pamoja na wanaenda kufanya kazi madiwani, lakini pamoja na timu zao za WDC, lakini bado mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wangu pamoja na wataalamu wa halmashauri tutakalia taarifa hiyo, tutaona wapi kazi imefanyika vipi, tutasawazisha mambo yote yataenda vizuri, karibu itafanana, itakuwa ni mfumo kwa halmashauri nzima kwa kila kata kwamba bei zote zitafanana kwa ukusanyaji wa ushuru huo. Ninaamini taratibu zitaenda vizuri. Na baada ya mapato hayo kama yatakusanywa vizuri, kwa kweli itakuwa ni mapato mazuri kwa halmashauri yetu, na lazima tutapata fedha za kutosha za kupeleka kwenye miradi ya maendeleo ili jamii inufaike pia.